I do, I see your hands in your blessings. Everything you give me, nobody can take it away.
Basi tunaanza somo letu. Somo letu linatoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 6 mstari wake wa 14 hadi 20. Tutakuwa tunashuka. Hii inamaanisha hii ni sehemu ya tatu ya akili ya Baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe tena. Wakorinto wa kwanza 6:14 hadi 20 tutakuwa tunasoma kidogo kidogo. Anasema hivi. Anasema, naye Mungu alifufua Bwana na tena atatufufua sisi kwa uweza wake. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu alimfufua Bwana na tena huyu Yesu, huyu Mungu atatufufua na sisi. Narudilia tena. Narudilia 14. Naye Mungu alimfufua Bwana na tena atatufufua sisi kwa uweza wake. Tunaongelea kuhusu kufufuliwa. Mtu anafufuka pale ambako amekufa. Ili lazima ulielewe ya kwamba ukisikia mtu amefufuka ni mtu ambaye aliyekufa akawa hai tena. Moja, tumeona Biblia inasema Mungu alimfufua Bwana. Ndio Biblia inasema naye Mungu alimfufua Bwana. Bwana hapo tunaongelea Yesu Kristo, lakini Mungu huyu tena tunaongelea Yesu Kristo, lakini ni title tofauti zikionyesha kazi tofauti tofauti. Alimfufua Bwana. Sote tunajua Yesu Kristo alikufa, alitundikwa msalabani, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu pale kaburini, akafufuka kuwa mshindi. Ni nani aliyemfufua ule mwili? Ni Mungu. Ni Mungu Baba, yani ule mwenyewe Mungu. Ili ujue tuko na Baba na Mungu mmoja tu. Usisani amesema Baba Mungu. Baba yani Baba yule mwenyewe ni Mungu, yanaongelea ile roho iliyokuwa ndani ya mwili ambayo ilitoka ndani ya mwili, mwili ukaanza kulia, Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini ama mbona umeniacha? Ni mwili unalia hapo. Lakini sasa ile roho iliporudi kuingia katika ule mwili, ikainua ule mwili ukawa hai tena, ili kuanza kuishi kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alifufuliwa Yesu Kristo. Hakuonja mauti ya kwamba mwili wake uharibike, wala aingie kuzimu. No, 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 hakuingia kuzimu eti ameenda kupata moto. No, no, haiwezekani kwa Mungu wetu. Yesu Kristo alikufa na baada ya siku tatu akafufuka. Na alipofufuka alikuwa mtu mkubwa. Tumeona hivyo katika episode ya pili ambayo imepita. Kipindi cha pili ambacho kimepita tumeona hivyo sana. Tumeona alikirimiwa jina lipitalo majina yote, ili kwa jina hilo la Yesu Kristo kila kiumbe cha mbinguni, cha chini, cha duniani na cha chini ya nchi kipige goti na kikiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Akawa mtu mkuu. Anaishi leo Mungu wetu, mtetezi wetu, kiongozi wetu, baba yetu. Sasa akili yake iko wapi hapo? Akili yake ya Mungu hapa anatuonyesha kama mimi Mungu niliweza kushinda haya mauti kwa muda wa siku tatu tu, nikafufua mwanangu. Aswa wewe pia uliyeniaminia. Akili yake ndio hiyo sasa ikatuambia, na tena atatufufua sisi kwa uweza wake. Kwa hiyo tunapomwamini Yesu Kristo, kama vile Yesu Kristo alivyoshinda mauti, kama vile Yesu Kristo alivyofufuliwa, na vivyo hivyo uweza ule ule uliofanya Yesu Kristo kushinda mauti na kufufuliwa na kuishi tena, na sisi tunapoishi katika toba, na sisi tunapomkumbuka Baba ambaye ni Yesu Kristo, tunamwongelea akili yake leo. Akili yake inasema hivi, tutafufuliwa na sisi kwa uweza wake. Hatutahonja mauti tunapokuwa ndani ya Kristo, bali tunaweza tukabatilika. Tuliona hivyo zamani kwa kipindi kilichopita. Kuna ufufuo wa wafu.
Unajua Bwana atakapokuja kuchukua kanisa, atakuja kuchukua kanisa, yani wewe, mimi, mtu aliyekuwa tayari. Na mtu amekuwa tayari kivipi? Moja, kwa kuongea na Baba. Kama wewe ni mzazi, hapo ulipo wewe ni mzazi, mtoto wako amekosa, una haja ya kuongea na mtoto wako. Kama wewe ni mtoto hapo ulipo, kama ni mimi nilivyo mtoto, nikikosa nina haja ya kwenda kuongea na baba yangu. Namwambia baba nisamee, nimechukua gari yako bila ruhusa. Baba nisamee, nimechukua dola 200 bila ruhusa. Baba nisamee, nimekukwaza, najua hilo. Munaongea kama familia. Na sisi ni familia, na baba yetu ni Kristo wa Nazareti, ambaye anataka tuongee. Ambao anataka nini? Anataka tuongee. Sijui kama unanielewa hapa. Ambaye Yesu Kristo anataka tuongee. Sikiliza, acha tutafute verse moja hapa. Tafuta verse moja hapa ili uone jinsi gani ili uone. Sasa akasema tutafufuliwa na sisi ili tuweze kufanya nini? Ili tuweze, nimeshapata hiyo verse. Ili tuweze kufanya nini? Tuweze kuishi na Yesu Kristo ndani ya ufalme wake. Kwa maana yeye ni Baba na akili yake inatuita tuongee na yeye. Hatutapata huu ufufuo, hatutapata huu ufufuo wa wafu na kuingia mbinguni kama hatuzungumzi na Baba. Itakuwa familia gani? Familia ambayo baba aongee na watoto, familia ambayo mtoto hataki kuongea na baba, hiyo si familia. Bali familia nzuri na inayoleta maendeleo ni pale baba anaongea na watoto wake, naye Mungu anatuita njooni tusemezane. Tukisoma katika kitabu, tutarudi hapa, tukisoma katika kitabu cha Isaya 1:18, anasema hivyo Mungu wetu. Anasema haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Anasema njoni tusemezane. Unaona baba, akili ya baba ndo tunayoitafuta katika Biblia. Utaona mwanzo hadi mwisho, hadi Ufunuo mwisho kabisa wa Biblia, utakwenda kuona akili ya Yesu Kristo kwetu ni kutaka sisi tupate kuondolewa katika dhambi na kutaka kuishi maisha matakatifu ili tuishi pamoja na yeye. Leo anatuita njooni, njooni tusemezane. Ni kitu gani kinakusumbua? Ni Yesu Kristo anauliza leo. Kitu gani kinakusumbua mwanangu? Kitu gani kinakusumbua Joe? Kitu gani kinakusumbua rafiki wewe uliokuwa Afrika, uliokuwa mahali pengine? Ni kitu gani kinakusumbua? Yesu leo asema njoo. Njoo ili tufanye nini? Ili tusemezane. Ndio maana nilikwambia hakuna familia bila maongezi. Baba kama ongee na watoto si sawa. Na familia yetu ambayo ni ya kiroho na baba yetu ni Kristo wa Nazareti, anataka tuwe tunaongea na yeye, tuwe tunaongea na yeye, tunaongea na yeye. Hapa anatuita anasema njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji. Kuna msamaha tayari. Acha kujihukumu, acha kuwaza mengi, acha kusema mengi. Unapoona umekwazika, umekwazana, umenungunika, unapoona umeenda kinyume na huyu Kristo wa Nazareti, wahitaji tu kusema na yeye, maana anapaza sauti hadi sasa. Njoo, usijihukumu ukajinyonge kwa sababu umeua mtu, Usijihukumu ukajinyonge kwa sababu umeiba, kwa sababu umetusi, kwa sababu unatoa mimba. Yesu ataka kuongea na wewe leo. Yesu ataka kutembea na wewe, aongee na wewe. Akasema dhambi zako hata kama zitakuwa nyekundu la namna gani, nyekundu, rouge, red, zikiwa nyekundu ya hali ya juu, dhambi zako ataziweka kuwa nyeupe kuliko kukuwa nyeupe kama theluji. Kama theluji. Sote tunajua uweupe wa theluji, tunauelewa. Ataweka sisi kama snow, weupe. Haya yote yatatendeka wapi? Pale utakapokubali kukubali kwanza Yesu Kristo ni Mwokozi. Pili, ukatubu na kukaa kwenye magoti na kumwambia Yesu, nimekosa ili na ili na ili na ili, nisamehe, nioshe na dhambi na damu yako. Akasema zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Unaona Mungu anavyotaka kusemezana na watoto wake. Unaona jinsi gani Mungu anavyotaka sisi kuongea na yeye kila wakati tunapokuwa tuna dhambi. Mungu anaitaka sisi tupeleke ripoti ya matendo mabaya tuliyotenda kwake. Alafu tumwambie Yesu Kristo, Bwana, leo nimekosa ili, leo nimekosa ili, na nataka nitembee na wewe, niishi na wewe, naomba unisamehe, naomba unitakase. Anasema zitakuwa nyeupe kama sufu, kama theluji. Hata kama unajihesabu ya kwamba wewe hata kama ukisema ya kwamba wewe ulitenda dhambi, mapipa na mapipa ya dhambi yako mgongoni mwako, anasema njoo tusemezane. Nitasemezana na Yesu Kristo, na wanasema Yesu Kristo ni mtakatifu. Yeye anasema njoo tusemezane. Maana Mungu, siri ya Mungu ni siri ya Kristo ni anaingia ndani ya walio na dhambi, ndani ya wenye dhambi. Mungu akaenda aingie ndani ya mtu mwenye na dhambi. No, asingekuja duniani. Anakuja kuingia ndani, lakini anapoingia ndani anaanza kugeuza mwenye dhambi kuwa mtakatifu. Kwa hiyo usiexpect kuwa mtakatifu kabla ya kumuona Mungu. No, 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 hautaweza. Miaka yote ya duniani huwezi ukamuona Mungu. Expect wewe ni mtenda dhambi, alafu mtafute Yesu Kristo, mwambie nimekosa. Atakusamehe yote. Hata hesabu makosa uliyoyatubu na uliyoyafanya, ukimwambia Baba, nimesikia kwamba akili yako inakuja tu kwa kutuokoa. Nimesikia ya kwamba akili yako imekuja tu kutuosha. Na mimi nimetenda dhambi, na mimi nimewaza mabaya, na mimi nimeenda katika njia yangu. Baba, naomba nisamehe, nitakase, mimi ni mkosaji. Ukitubu dhambi hizo, ukiachana na anasa, utakuwa mtakatifu. Ndio maana Yesu Kristo anahitaji wewe kukubali. Ili unapokubali dhambi zako na kuzitubu, anasema mkikubali kuja kuongea na mimi na kutubu dhambi zenu, mtakula mema ya nchi. Hauwezi ukala mema ya nchi wakati ungali na dhambi, ungali unakataa neno, ungali unakataa Yesu Kristo, maana mema ya nchi ni neno kukaa ndani yako. Kisoma mstari wake wa 11, 19 samani. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Kinywa cha nani kimenena hayo? Yesu Kristo amekuambia na kuambia njoo utubu dhambi, nimekuwekea mlango wazi wa kutubu. Neema iko juu yako kutubu dhambi, nitakuosha na damu yako. Nitakuosha na damu yangu, dhambi zako zote zitaondolewa. Wewe ukasema mimi niko sawa, niko sela. Hello man, how are you man? Sawa, ni sawa, ongea unavyotaka, tusi unavyotaka, uwa unavyotaka, kula watu wanavyotaka, funga wengine wasifanyikiwe unavyotaka. Kwa sababu umekataa, Mungu anasema utakufa na mpanga. Si kosa la baba, no. Ni adhabu sasa ya kwa mtoto, kwa sababu mtoto ameshindwa kufuata maelekezo ya baba yako. Hata katika maisha yetu tunawapiga watoto wetu wasiposikiliza mafundisho yetu, wasiposikiliza yale mashauri, yasiposikiliza, tulipigwa sote.
Mlango uko wazi, tubu dhambi zako. Watakucheka ndiyo, lakini wewe tubu dhambi. Janja ni yule anayejitengeneza. Mkikubali mtakula mema ya mchi, msipokubali mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimesema hayo. Unaona? Sasa waliofufuliwa, watakaofufuliwa, tumerudi hapa katika Wakorinto 6:11, 14, akasema naye Mungu alimfufua Bwana na tena atatufufua sisi kwa uweza wake. Watakaofufuliwa ni wanani na ambao hawatafufuliwa ni wanani? Katika kitabu cha Isaya kimeonyesha watu wawili. Yeyote atakayekubali na kutii yale ambayo Mungu amesema, njooni tusemezane, tubuni dhambi zenu, huyu atakula mema ya nchi, atafufuliwa. Na kama mkikataa, mtakufa kwa upanga. Yaani wale ambao hawataliamini neno na kutubu dhambi hawatafufuliwa kwa uwezo huu wa Yesu Kristo. Mara ya kwanza kufufuliwa kwetu ni pale mtu amekuwa ni mtenda dhambi, ajulikani kwa Mungu, lakini bado hajafa katika dunia hii. Lakini wakati atakapojuta ndani ya moyo wake, wakati atakapoona dhambi hizi si sawa mimi kuzichunga, anatubu. Wakati amezitubu, zimekuwa nyeupe kama sufu, zimekuwa nyeupe kama theluji, amekuwa mtakatifu. Huyu alikuwa amekufa, lakini sasa amefufuka. Hajafa kimwili, lakini kiroho alikuwa tayari mfu, sasa amekuwa mpya. Kufufuliwa huko kuko kwa wale ambao wanaotubu dhambi zao, kuko kwa wale ambao wanajua Yesu Kristo ni Baba, na kama ni Baba tumpelekee malalamiko yetu. Na lalamiko la kwanza ni jinsi ya kutubu dhambi. Kufufuliwa kwa pili ni pale umekuwa katika Kristo, umeaminia Yesu Kristo, umempenda Yesu Kristo, ukafa katika Kristo. Huyo Mungu atakufufua kwa nguvu zile zile zilizomfanya Kristo kufufuka, na wewe utafufuliwa hivyo hivyo. Sisi tunaweza tukawa tunalia hapa mtoto amekufa, lakini katika ulimwengu wa roho ulishakuwa na malaika tayari wanakuingiza katika mbingu. Huko ni kelele, ni shangwe za furaha kwa sababu umeshinda mauti, umeingia mbinguni. Sisi huko tunalia mtoto ametuacha, tutaonana tena, rest in peace. Lakini mbinguni wewe unacheka, unafurahi, unafurahi lale ya juu. Lakini ukikosa kutubu dhambi, sisi tunaweza tukasema hapa mtoto wetu alikuwa mwimbaji, mhubiri, lakini kumbe kuzimu unateswa, unapigwa na mapepo. Vitu viwili tofauti. Tutubu dhambi ili tupate ufufuo wa Yesu Kristo. Dhambi tunapoungama na kutubu dhambi tunajiconnect na Mungu. Tunapokosa kuungama tunajidisconnect, tuna disconnect sisi wenyewe kutoka kwa Mungu, na mwisho wa siku tunakuwa matawi yaliyokauka. Mwisho wa siku moto unakuwa juu yetu. 15 akasema, je, amjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi ni vitwae viungo samani, ni vitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha! Mwili wako ndugu Mkristo ni kiungo cha nani? Cha Kristo. Paulo akauliza, je, nitwae viungo vya Kristo na kuvichanganya na kuviunganisha kwenye viungo vya kahaba? Akasema hapana, siwezi nikafanya hivyo. Yaani kama umejitoa kwa Kristo, uhakikishe unaishi kwa ajili ya Kristo peke yake na sio tena kurudi kwenye malaya, dhambi yani. Akasema hivi mstari wa 16, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili wa mmoja, samani, ni mwili mmoja naye, maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Yes, sit down there. Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Tunataka kuambiliwa nini hapa? Kuachana na umalaya, kuachana na uasherati. Shetani amewekeza mitego mikubwa katika uasherati. Moja, anaweka matamaa kwa wanaume, kwa wanawake. Wakati uko ndani ya ndoa yako unatamani kutoka kwa mwingine, haujaolewa, umeshakuwa mtu wa wanaume, Mtu hajaolewa yuko na baba yake nyumbani kwake, lakini alishakuwa na wanaume watano. Ameshachana na wanne na watano wa mwingine ambaye si yule, kwa lengo la ya kusema eti ni boyfriend, kwa lengo kama ni mwanamume anasema eti ni girlfriend, wanapita na anakataa huyo, anakamata huyo, anakamata na huyo, anakamata yule. Yani huo ni uasherati. Wakati unafanya hivyo mko mwili mmoja,
Honey, wait.
mnatumikia shetani mwili mmoja. Siku mtakapokufa bila kutubu matendo yenu ya dhambi,
I want to take it.
kuzimu inawasubiri, mtakufa.
I want to take it. Yeah.
Je, ni akili ya Yesu Kristo kukubali sisi kufa? No. Atuwezie mema, ndio maana ametuwekea Biblia ili tuweze kugeuka, ili tuweze kuachana na dhambi, ili tuweze kuachana na matendo yote yasiyofaa, tuanze kuishi maisha mema. Girlfriend kila siku na kila saa mtakuwa na kuambia ukweli. Kuwa na boyfriend na kuwa anafanya na kufanya naye mapenzi, ujue wewe ni kahaba. Kuwa na girlfriend na kuanza kufanya naye mapenzi, ujue wewe ni kahaba, utakufa. Kuzimu itakupiga. Ubaguzi, mazambi yote yasiyofaa, viungo vyenu sivitumie tena kwa shetani, kwa maana mlishakuwa watu wa Mungu. Acheni ubaguzi, watoto wa Mungu. Acheni umbea, watoto wa Mungu. Acheni uongo, watoto wa Mungu. Pendaneni, ishi na umoja. Tembeleaneni, ishi na umoja. Ishi kwa maisha ya huruma, hurumia wengine wanapolia. Usifurahi mwingine kwa sababu amekosa, amepatwa, wewe unasema alikuwa anajivunia. Huo sio Kristo, na wala si kwa mwisho. Usitarajie kuinuliwa na Bwana wala kufufuliwa naye. Unaona mstari wake wa 18 akaja akasema, ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Ikimbieni zinaa. Unaona watu wanajiuza, wanawake wananunuliwa, wanachukuliwa eneo fulani, wanajengewa nyumba. Unaona nyumba inajengwa nzuri, utadhani kwamba kutafanyika kitu cha ajabu. Kazi inayofanyika humu, wanawake wanajiuza, wanaume wanaenda kila wakati na kila saa kununua wanawake wanavyotaka na kufanya wanavyotaka. Ikimbieni zinaa, wewe unayetaka kwenda mbinguni. Acha kuvaa mavazi ya kuonyesha, ya kufanya wengine wakutamani. Mavazi ya kuonyesha chopi yako, vazi lako la ndani, mavazi ya kuonyesha kifua chako, maziwa yako, mavazi ya kuonyesha makalio yako, mapaja yako. Mavazi yayo yanaleta zinaa kwa wanawake, kwa wanaume, yanaleta zinaa, yanafanya watu waishi katika zinaa. Tutafanya nini kuanza kupunguza zinaa? Mavazi kama ya utakatifu yawe kwetu katika kanisa. Utakatifu usimame kwa mwanamke kuficha maeneo zake za siri. Paja ni eneo yako ya siri ambako mwanamume anapoona anatamani. Mchungaji wako anapoona anatamani. Unajaza zinaa ndani ya mchungaji. Kifua, maziwa yako yafunge vizuri, kifua chako kiweke vizuri kisionekane, ni eneo zako za siri. Sura yako acha kuweka makeup. Vyote hivyo ni zinaa, viko related kwa zinaa, vinafanya wengine wakuwaziwazi, waone wewe, waone yule, wafanye kile. Kimbieni zinaa. Mambo ya kuangalia mavideo ya ngono online, kimbia. Mambo ya kuangalia, ya kununua ma ex video, kimbia. Mambo ya kucheza muziki ya kukata viuno kwenye online na unajiita wewe ni Kristo, kimbia. Zinaa yoyote na mapenzi na ngono yoyote isiyokuwa ya halali. Ngono zembe, achana naye. Penda mme wako, penda mke wako, ishini kwa amani. Haujaolewa ndio, uko na mchumba ndio, lakini mapenzi yasifanyike kwenu until siku ile ambayo mtakapofunga ndoa. Bwana Mungu amewabariki, amewapatia kibali, fanyeni nalotaka. Wiki nzima mko katika chumba, fanyeni hivyo. Mwezi nzima katika chumba, fanyeni hivyo. Mwaka nzima hamtatoka chumbani, fanyeni hivyo, maana amepewa kibali na Bwana.
Wait.
Ikimbieni zinaa.
I'm
Dhambi zote unazozitenda ziko nje ya mwili wako, lakini zinaa, uasherati wafanyika ndani ya mwili wako.
looking pencil. I got
Ndio dhambi ambayo shetani anaiweka kipaumbele kuharibu watoto wa Mungu.
on it.
Unakuta msichana miaka 15 alishakuwa na wanaume wawili watatu, alishakuwa na watoto wawili, alishatoka kwenye ndoa mbili.
Paper. Okay.
Kimbieni zinaa.
Want the paper?
Kimbieni, kimbieni zinaa.
Yeah. I can.
Hapa akasema 19, au amjui ya kuwa mwili Wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Hamjui hivyo? Pale ulipomkubali Yesu Kristo kwa kutubu dhambi zako, Mungu akajaza Roho wake ndani yako. Mwili wako sasa si wako wa wewe kukontrol unavyotaka. Wahitaji Roho anayekaa ndani yako akwambie kipi na kipi, kipi cha kufanya na kipi cha kutofanya. Lakini waliokuwa ndani ya mwili, ndani ya kanisa, hawasomi andiko hili, hawatamani andiko hili, hawapendi andiko hili. Andiko ikiwaambia acha makeup, hawapendi kuacha makeup. Andiko ikiwaambia acheni pombe, achana malaya, achana ugomvi, achana wigi, achana na mesha, achana na rasta, achana na lipstick yoyote, achana na kutembea makalio wazi, achana tumbo wazi, achana suruali mwanamke, achana suruali za kukatika ya kuchanika chanika wanaume. Hawapendi hivyo, wanajaza vile vichafu vya kishetani, matendo ya kipepo wanayaweka ndani ya mili yao, lakini hao hao wanajiita wao ni hekalo la Mungu. Hekalo la Mungu aliwezi likachangamana na hekalo la kishetani, liko tofauti. Kama uko hivyo na unakuwa ndani ya kanisa, unaweka makeup, unaweka wigi, unaweka meshi, unavaa suruali mwanamke, unaweka lipstick, unavaa mikufu, vyote visivyofaa, hekalu hilo si hekalu la Mungu, bali ni hekalu la shetani. Pepo atadumu umo, anakupatia mafeeling ya kuzani kumbe uko na Roho Mtakatifu, kumbe una Roho Mtakatifu. Ni shetani tu, ni pepo tu amekujaza. Lakini ukijisafisha, ukijitakasa, ukiyatoa yote yasiyofaa katika mwili wako, Roho wa Bwana anakaa humo. Na kwa ajili ya hivyo mwili si wako tena, umekuwa mwili hekalu la Roho wa Bwana Yesu Kristo. Ndio maana akasema hivi, tuko 10 na ngapi? 19. Au amjui miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, aliyepewa na Mungu. Mwili ni nini? Mwili uko na meaning mbili hapa. Meaning ya kwanza ya mwili ambayo inahitaji kusafikana ni mimi mwenyewe kama kanisa. Mimi hapa mwili wangu niuweke sawa. Mwili ni kama kanisa, mwili wa Kristo kama kanisa la Kristo ambalo Bwana ameshusha Roho wake Mtakatifu ili akae ndani humo. Kanisa liwe takatifu pia. Kanisa liwe takatifu. Akasema, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Ni wakati wa kumtukuza Mungu katika miili yenu. Unapokuwa muumini Mkristo unayosema umetubu na umegeuka, ni wakati wa kuanza kuishi kwa ajili ya Kristo. Mwili wako usikuongoze tena. Ana stop it. Mwili wako usikuongoze tena, bali awe Roho wa Mungu ambaye amekuwa mmiliki wako akuongoze. Lakini kwa sababu tuko na watu ambao hawana Roho Mtakatifu, lakini at the same time wanajiita ni watu wa Mungu. Wanaongozwa na mashetani, wanaongozwa na miili yao, wanaongozwa na wanavyotaka. Unaona mtu anaenda kanisani lakini mabadiliko hakuna. Unaona mtu yuko kanisani lakini ni yule yule, miaka 20 ndani ya kanisa, 50 ni yule yule. Anaweza akakaa kimya, haongei sana, lakini moyo umekufa. Ni yule yule wa pepo. Lakini wewe ambao unataka kwenda mbinguni, kwanza Yesu akuita nini? Akuita njoo msemezane. Tubu dhambi, atakuweka kuwa mweupe kuliko theluji, kuwa kama theluji, kuwa mweupe kama sufu. Utakuwa mtu mtakatifu mbele za Bwana, na mwili wako pia unaweka kuwa mwili mtakatifu. Mavazi utakayoyavaa yawe ambayo yanaleta utukufu mbele za Mungu. Maisha utakayoyaishi yawe maisha ambayo yataleta utukufu mbele za Mungu. Kuongea na kuenenda na kuishi wawe kule ambako kutamsifu Mungu, kumtukuza Mungu juu ya mwili yetu. Kwa hiyo tunapokuwa Wakristo, lazima pawepo utofauti kati ya mtu anaitwa Mkristo na utofauti kati ya mtu asiyekuwa Mkristo, tofauti kati ya kanisa la Bwana na tofauti kati ya kanisa la kishetani.
Mapepo wafanye vya kwao, waweke vya kishetani umo, waweke vya baba Yesu umo, waweke vingine vya mipambo mapambo na mipodo na michezo isiyofaa. Lakini sisi kama hekalu la Bwana, michezo isiyofaa isionekane kwetu kama uimbaji tunaoimbia Kristo. Maisha yasiyofaa yasionekane kwetu kama watumwa na wasoldia, wanajeshi wa Injili. Sisi kazi yetu ni nuru, kuangaza matendo mema. Wale watakaoyaona matendo mema, hata kama wakituonenea mabaya, mioyo yao itawakuuma ya kwamba hawa watu wako tofauti na sisi. Kanisa limeshindwa kuwa tofauti. Kwa nini? Hatutaki kuongozwa na neno, hatutaki kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tunakuwa hivyo siku zote, na mwisho wa siku walio ndani ya kanisa kuzimu inawasubiri. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amina.
Bwana Yesu atuhurumie.
Amina.
Amina Bwana. Sasa tunapiga hatua ili tuone Wakorintho wa pili 6:14. Sijui kama niko sawa hivi.
Yeah.
Niko sawa mama? Wakorintho wa pili 6:14 akaanza kutuletea jinsi Mkristo anavyoweza kuwa anajitenga. Moja hapa anasema hivi: msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Wakorintho wa pili 6:14, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isiyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya hekalu, samani, kati ya haki na uasi? Mungu anaanza kuleta utofauti ndani ya kanisa, utofauti kati ya hekalu la Bwana na hekalu la kishetani. Kama wewe unasema umeokoka, lakini rafiki yako ni yule ambaye ulikuwa unatoa naye mimba, rafiki yako ni yule ambaye ulikuwa unafanya naye usharati, bado mungali katika ile nira moja ya usharati, vile vifungo vimoja vya usharati vingali vinawakamata. Resa kandabos. Kama wewe ni levi na rafiki zako ni wale walevi, bado mungali wale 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 walevi. Sasa tunaambiliwa tujitenge nao, tusifungiwe nira na wasiotaka kuamini Yesu Kristo. Tusifungiwe nira na wasiotaka kusemezana na Yesu Kristo. Maana Kristo anatuita tusemezane ili tutubu dhambi zetu, atusamee makosa yetu. Sasa hawa hawataki, sisi twataka. Ili tuweze kutubu na kuishi maisha matakatifu, ni lazima baadhi ya watu, hata kama ni mama mzazi, tutengane naye. 15 akasema 14, tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Pana shirika gani kati ya nuru na giza? Nuru inapoangaza eneo, giza linakimbia. Ni lazima sisi kama Wakristo tuwe na utofauti. Utofauti usiwe tu kwa sababu tumevaa makanzu, utofauti usiwe tu kwa sababu tumevaa mavazi marefu. Hapana, na ndani kile kinachotoka ndani ya mioyo yetu kiwe na utofauti na kile kilichokuwa ndani ya yule ambaye bado kumjua Yesu Kristo. Maana yule ana giza na wewe una nuru ambaye ni Kristo, roho wake ndani yake, ndani yako. Akauliza 15, tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na asiyeamini? Aaminie ana sehemu gani pamoja na asiyeamini? Mimi nakuhubiri hapa tena unione mimi ba nacheza muziki wa ba chiki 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 chiki, mimi ile ba na tabia zile zinakuja kuua mahubiri yangu yote. Hata kama ni claim mimi ni Kristo, hata kama ni hubiri na kunena kwa lugha, na hubiri na nena kwa lugha, nasema nimeona chao na maana kweli naona, lakini baada ya kufanya hii naangukia ndani ya bako, na mimi kucheza na wasioamini, na mimi kucheza na wasioamini, na mimi kuwa na wao sawa sawa na mapenzi yao, na mimi nayafanya. Mimi si Kristo hata kama nikiwa kwenye pulpit. Mimi si Kristo hata kama naenda kanisani najishusha. Wewe si Kristo. Lazima asiyeamini atembee na wasioamini, na anayeamini atembee na wanaoamini. Na hata kuoa, asiyeamini aolewe na wasiyeamini, na anayeamini aoe aliyeamini, kwa sababu usije ukajuta baadaye. Maana kuna ukubwa sana wa wewe kuolewa alafu ukakosa kumtii Mungu. Maana kuna ukubwa sana wa wewe, uwezekano sana wa wewe kuolewa na kuanza kuutusi Kristo, ukabaki ukarudi nyuma. Asiyeamini aishi maisha yake na wasioamini. Sisi tulioamini tuishi maisha na walioamini. Utofauti huo si sisi, ni neno ya kwamba tutoke kwao, tujitenge kwao. Akasema tena
What's calling?
16. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Hekalu tumeona ni mimi, ni wewe. Hekalu ama ibada la Mungu, ibada la shetani lina thamani gani? Lina ulinganisho gani na ibada la Kristo? Tunapokuwa na vitu vya kishetani huko tunasema tunamwabudu Yesu Kristo, kuna ulinganisho gani ambayo eti tuseme tuiweke vyote pamoja? Tuiweke vyote pamoja, eti tuviweke vyote pamoja ili tuenende hivyo hivyo tu, Mungu atakuja kuhukumu. Kwa nini umeitwa mchungaji? Kwa nini umeitwa mwinjilisti? Kwa nini umeitwa bishop? Kwa nini umeitwa fulani? Kwa nini umeitwa mwalimu, nabii? Ili kanisa la Bwana, mwili, hekalu la Kristo lipate kuimarika, lipate kujengwa sawa sawa. Sasa tukiwaacha hao watu wakae humo humo, watakuja kuhukumiwa na Kristo. Acha kufundisha, usiwaambie hata watoe sadaka, usiwaambie hata usiwaambie kutoa zaka, kwa maana watasubiri hukumu ya Mungu. Mungu atakuja kuwahukumu. Sasa tumeitwa ili kuhakikisha kanisa la Kristo liko tofauti na shetani. Tumeitwa ili kuhakikisha kanisa la Kristo liko tofauti na mapepo. Tumeitwa ili kuhakikisha mtumishi wa Mungu, Mkristo mlokole, yuko tofauti na malaya. Sio malaya anaweka wigi na wewe unaweka wigi. Sio malaya anaweka hereni na wewe unaweka hereni. Anavaa pete na wewe unavaa pete. Anaweka kucha na wewe unaweka kucha. Anavaa suruali na wewe mwanamke unavaa suruali. Sisi lazima tuwe tofauti na hao. Tusipokuwa tofauti na hao, na sisi na wao tutakwenda kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nini hapa? Tuko katika mstari wa ngapi? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Sisi ambao tayari tumetubu, ambaye tayari tumekuwa watumishi wa Bwana, ambao tayari tumeitwa watoto wa Mungu. Sisi tu wa kuenenda. Tulishakuwa na mwingine anaishi ndani yetu. Ni huyu Roho wa kweli Kristo wa Nazareti kukaa ndani yetu. Kama tumekuwa hekalu la Bwana, tena tuenende katika njia za pombe? Hapana. Kama tumekuwa katika hekalu la Bwana, tena tujaze kanisa zetu na mawigi na masuruali kwa wanawake? Hapana. Tena tucheze na kukata viuno na kushawishi wengine wapate kutongozana ndani ya kanisa? Hapana. Ni lazima tuwepo na utofauti, maana sisi tumeshakuwa hekalu, nyumba ya Mungu kukaa ndani yetu. Na hao wengine ambao wako kwa dunia wameweka hivyo vyao kwa sababu ni hekalu pia la kishetani, anafanya makao ndani yao, ni watoto ibilisi. Lakini makanisa yamekuwa naiga na kwa kila kitu kuchukua. Kanisa likiona hiki kinaimbwa kwenye online, kanisa linaingiza, likiona hiki linafanya hivi, kanisa linaingiza. Tutakwenda kuzimu na sisi tuko ndani ya kanisa. Tutalia kuzimu na sisi tunakwenda kila siku Sunday kanisani, kwa maana hatuhitaji kuwa na utofauti, hatujijui maana ya hekalu. Akasema kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Mungu mwenyewe ndio amesema atakaa ndani yetu na katikati yetu atatembea, na sisi tutakuwa watoto wake na yeye atakuwa Mungu wetu. Lakini hawa watu ni wale ambao wamejitenga na ulimwengu, ni wale ambao wamejitenga na marafiki wachafu na maisha machafu. Mungu anakaa ndani ya hawa watu. Sasa Roho wa Bwana ameshafanya makao ndani yako. Ni vizuri wewe kujitenga, hata kama ni mama ndo anakuzuia wewe kujitenga, wewe muache. Hata kama ni baba, wewe muache. Ishi kwa ajili ya Kristo, kwa sababu umeshatengwa. Wewe si wewe, wewe ni hekalu.
It's good. So
Baba, maneno yake haya ya kwamba atakuwa baba yetu, Mungu wetu, na sisi tutakuwa watoto wake. Akili gani haya? Upendo gani huu? Ametupenda Baba Mungu.
Mama, be good.
Yesu Kristo ndio baba yetu.
Jesus.
Ona hapa mstari wake wa, ili tumalizie. Mstari wake wa ngapi huu? Wa 17. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana. Kwa hiyo tufanye nini sasa sisi? Tutoke kati yao, tutengwe nao, asema Bwana. Kama wao wakienda kwenye mawedding ya kuweka migongo wazi, sisi hatutaenda.
Kama wao ni baba zetu, lakini wapenda njia za anasa na pombe na kutusi Yesu Kristo, sisi hatutakuwa na baba zetu. Hata kama ni wazazi, hata kama ni baba ndogo, hata kama ni baba mkubwa, hata kama ni majirani, wakikataa Kristo tokeni. Wakifungua makanisa yao ya kishetani tokeni. Msikae kwa manabii wa uongo, tokeni. Msikuwe na marafiki wa kukurudisha nyuma, tokeni. Katika tengwe na hao wote mkamtumikie Kristo. Akasema, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Unaona? Msiguse kitu kilichokuwa kichafu. Nani amesema hivi? Baba. Baba nani? Yesu Kristo. Anatukataza kilicho kichafu. Kama ni kuomba, tuombe Yesu Kristo. Tusiombe Bikira Maria, tusiombe Muhammad, tusiombe Dominere wa Borange, tusiombe makanisa ya ufeki yote. Haya yote ni vitu vichafu ambavyo tumevigusa. Lakini tukiachana na hayo yote, tukayapeleka mbali, tukasema Yesu Kristo, wewe ndiye baba yetu peke yake, hakuna mwingine chini hapa duniani astahilie kuabudiwa ni wewe. Twajitenga na kukataa ulimwengu, twajitenga na kukataa watu wasiokujua. Anasema mkikosa kugusa kilichokuwa kichafu, kilichokuwa najisi, mimi nitawakaribisha. Ili tukaribishwe wapi? Mbinguni. Lazima tuhakikishe ya kwamba tunamwamini Kristo na tunanenda katika matamko yake. Ukisoma ili tuache tumalizie kusoma hapa, tuende katika kitabu cha Yohana. Nitakuwa baba kwenu, Mungu atakuwa baba. Yaani Mungu anakuwa baba wa wale waliotubu. Mungu anakuwa baba wa wale waliojitenga na dhambi. Mungu anakuwa baba wa wale waliozaliwa mara ya pili. Si kwa sababu unaenda kanisani ndugu. Geuka, tubu dhambi. Achana na mambo ya anasa, achana na mambo ya dunia, achana na yote. Kajitenge kwa ajili ya Kristo. Kajitenge kwa ajili yake. Kajitenge, nasema, kajitenge kwa ajili ya Kristo. Bora watano kama mko na samani, kama mko sawasawa na amani na Mungu, kuliko 550 alafu nyote kaanguke katika lile ziwa la moto ambako funza wa huko hawafi. Wanatesa kila siku, kila saa. Moto haukauki wala hauzimiki, unawaka kila saa. Moto wa kuzimu, moto upo. Jitenge ili Mungu awe baba yako. Jitenge, kataa dhambi ili Mungu akukaribishe home, ili Mungu akuguse. Yeye ndiye baba aliyetuandalia makao. Yesu Kristo ana akili nzuri kwetu. Ana akili ya utapeli kama shetani. Ana akili nzuri, ana akili ya utapeli kama rais wako. Anakuambia nichague mimi, lakini hakuna lolote la kufanyia. Huyo anatuambia tumtumikie na maisha anayaidia, anapana bila uongo na uwezo wa kutenda kazi yake anakupa. Huyo ndo baba. Yesu Kristo ndo baba. Yeye ndo anayelea wanyonge, yeye ndio anayeinua wajane, yeye ndio anayelinda yatima, yeye ndio aliumba kila kitu na kila mtu aliye ndani ya dunia. Asikilize hili, kajitenge na matendo ya kishetani, mkamtumikie Kristo wa Nazareti, naye atakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa watoto. Akasema, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Acha kwanza tuangalie Yohana hapa anatuambia nini. Tukisoma kitabu cha Yohana 14, unaona kitabu cha Yohana 14 hapa anatuambia mambo mengi. Ili tumalizie somo letu hili la kwanza. Anasema hivi, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nimesoma Yohana 14:1 hadi mstari wake wa kwanza, wa 14:1 hadi mstari wake wa pili. Anasema nini? Msifadhaike. Wanani? Watoto. Sisi tunamwamini Mungu. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, sisi ambao tunamtumikia. Mnamwamini Mungu, ndiyo. Niamini na mimi, ndiyo. Kwa nini tukuamini wewe baba yetu? Kwa sababu nyumbani mwa baba yangu na makao mengi. Kwa nini mnamwamini Mungu? Muniaminie mimi. Nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Ni Yesu Kristo anaongea, mwili wa Yesu Kristo ulikuwa na mamlaka kuongea.
Unatuambia tumwamini huyu aliyekuwa ndani. That's it. Roho Kristo. Nyumbani mwa Kristo na makao mengi. Ndio maana yake tena hivi.
What?
Nyumbani mwa Kristo, nyumbani mwa Baba, yani nyumbani mwa Yesu Kristo, mwa Kristo mna makao mengi.
I was
Kama sivyo mimi ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
water. Water.
Kama mbinguni mbingu isinge kuwepo, ningewaambia mbingu haipo.
Water. Water.
Lakini nawaambia muamini mimi, mujitenge, mutubu dhambi, muniangalie mimi, kwa sababu naenda kuandalieni mahali ambako wewe utakapokuwa, ambako wewe utakaponiabudu milele na milele yote. Kuna maisha baada ya haya. Tubu dhambi, geuka.
Water. Water.
Akasema, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo, nami niendako mwaijua njia. Bwana Yesu asifiwe. Ili nilipo, nikishamaliza kuiandaa hayo makao, mimi Yesu Kristo wa Nazareti tena nitakuja katika ulimwengu huu kuwachukua ninyi wanangu mliojitenga na kutubu dhambi.
Hola.
Maisha yenu yote mlikataliwa na watu, maisha yenu yote mlipigwa na kukatwa vichwa kwa ajili yangu. Nitakuja, sitawaachililia hivi hivi. Ni lazima na mimi nionyeshe ubaba. Nitakuja kuwachukua ili pale mimi baba yenu nilipo na ninyi muwepo. Akili ya Baba ni kutupatia tumaini ya siku za mwisho. Akili ya Baba ni kutufanya sisi tunaenda kuishi na yeye pamoja. Akili ya Baba hana tumisi, anataka kuja kutuchukua, anataka ujiandae ili siku atakapokuja hakuone na wewe uko kwenye listi. Akili ya Baba ni kutupatanisha tena mbinguni tumuone. Anasa zisikusumbue. Mbingu ipo na tumeahidiwa, ni ahadi ambayo tumepewa sisi watoto wa kifalme, ya kwamba baali atakapokuwa mfalme wetu baba yetu Yesu Kristo, ndipo na sisi tutakapokuwa. Mimi najitenga sasa, na wewe jitenge tena, na wewe kila siku iwe siku ya kujitenga, kila siku iwe siku ya kujitenga. Jitenge, jitenge kwa ajili ya Kristo, nawe utamuona langoni. Yeye ndi njia ya uzima, mtu waje kwa Baba ili kwanza apitie kwangu. Ona jinsi Tomaso alivyosema hapa, mstari wake wa 4, nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia mimi samani. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujue uendako, nasi twajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna njia nyingine ya kutufikisha mbinguni. Only jina la Yesu Kristo. Na hilo jina katika kipindi hiki kinatuambia tujitenge na dhambi, tutubu dhambi, tukatae maisha ya ovyo ili tuende mbinguni pamoja. Akili ya Baba ni kipindi takatifu. Akili ya Baba inaonyesha upendo na huruma wa Yesu Kristo kwetu. Akili ya Baba ni jinsi gani, inaonyesha jinsi gani Mungu anavyotutaka na kutupenda kila wakati. Baba ni Yesu Kristo na akili yake ni mema kwetu, aso maisha milele ambayo ametuahidia sisi. Amena.